Bila shaka unajua kazi yake hii. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, wewe ni nani? Wewe nakuuliza!
Kaka!
Uchumu aguni ya omwana ayewi na wisunda sunda pa pa. Vipi? Vipi? Wewe kwani nani kwanza?
Samani. Hivi hapa ni sehemu gani?
Wewe kwanza ni nani? Eh? Mimi wengi hapa wanajua Zuzu Mast. Mzee wa kuachia, kuachia. Na wewe sichezee, sitaki mimi kukutia wewe. We. Hawa watakuwa wanaenda kumbaka huyu kwa sababu wanavyokimbia tu wanaonekana. Lakini mimi nimekuwaje mzembe? Itakiwa ningemtia hapa hapa. Wewe yaani una uwezo wa kumtia mama yake, kamtia baba yake, nikamtia dada yake. Lazima huyu kamtie makofi huko huko. Hakuna kutia makofi wewe. Mimi wanajua. Yaani nalengosha sana. Mimi nalengosha sana.
Kuna mtu yeyote aliyopita hapa?
Hapana, sijaona mtu.
Chekini.
Hayupo.
Tuondoke.
Ah, dada. Asante sana. Asante sana kwa kunisaidia.
Unaonekana hapa wewe ni mgeni eh?
Ndio, mimi hapa mgeni. Na sijui hapa niko wapi.
Hapa ni huko Mbunze.
Mbunze? Okay, nashukuru sana. Acha mimi niende.
Ai, subiri. Huku kuna miba sana. Ngoja nikutafutie viatu na shati, sawa?
Haraka basi dadangu.
Kwa hiyo nyie pote huko kwenye shosha lakini wenu hamjaona mmeamua kuja Zimbo kwetu, si ndio? Jikaze wewe, si mwanaume unatolea tolea macho nini wewe mshamba? Hebu chekecha, chekecha.
Oh mwanangu, tizi chochote.
Hamna nini?
Hamna chochote.
Yaani mnakuja kukaa Zimbo mnaonesha upumbavu wenu. Hata hela hakuna. Wewe una akili wewe si mwanaume wewe. Chote.
Kuda na deki zako. Wewe umeshinda kumuonga.
Baki yaani kwa yote mnaweka Bible. Wewe una akili wewe. Leta mijegeje hiyo.
Yeyuka, toka hapa.
Toka umekaa. Toka. Toka. Toka wewe. Hii midawa mimi nauza shilingi ngapi mavi wewe? Wana sura hivyo kukauka. Alafu mje muutake tena sasa.
Inaonekana nyie ni wababe kwenye hichi kijiji. Hivyo mtanijibu maswali yangu kwa ufasaha.
Kwani nyinyi kina nani?
Haina haja ya nyinyi kutuuliza maswali sisi.
Hatumjui.
Nitawapatia kazi. Popote pale mtakapomuona huyu jamaa, hakikisheni mnatoa taarifa au tunamkuta kwenu.
Kwa malipo ya bei gani?
Malipo baada ya kazi.
Una chochote hapo mwanangu, tukatie, maana mimi niko vibaya kinoma.
Hapa kitu mjomba kinatokea wapi mzee? Hapa toka asubuhi nyau nyau mzee.
Oh.
Na vichwa havipiti mwanangu. Sijala bange toka asubuhi na rosto kinoma.
Wewe mjaribu kuchekecha mwanangu, hii kitu napatia wapi mwanangu?
Hapa Hapa mwanangu, Mungu si Asumani Dula wala nani.
Maana sio poa.
Muda wote najua mkushi yote tu anaweza akajipendekeza hapa, tunacheza naye.
Tulia, tulia.
Aha. Sasa ya Mungu si ndio haya tena.
Oh, wewe. Simama hapo. Tulia hapo wewe. Oh. Oh. Tulia hapo wewe. Watu zetu hapo na timba hapo. Hatumjui.
Nitawapatia kazi. Popote pale mtakapomuona huyu jamaa, hakikisheni mnatoa taarifa au tunamkuta kwenu.
Kwa malipo ya bei gani?
Malipo baada ya kazi. Kuna mtu amepita hapa. Ameelekea wapi?
Ameelekea hivi.
Oya.
Hebu subiri.
Yaani umenidondoshea nyanya zangu, hata tu kunisaidia pia kuokota umeshindwa, si ndio?
Nisamehe dadangu.
Hii ni mara ya pili sasa. Na kuona tu unakimbizwa kimbizwa. Una shida gani?
Mambo ya kawaida tu.
Pole sana.
Asante.
Upo kwenye hatari sana. Naomba twende nyumbani nikakuhifadhi, na unaonekana pia una njaa. Ukapata chochote kitu.
Sawa.
Karibu kae.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Alafu unaonekana una njaa sana. Ngoja nikakuandalia chochote kitu.
Sawa. Asante.
Hii ni mara ya pili sasa tunakutana. Na kila ninapokutana na wewe kukutana tupo kwenye matatizo. Una tatizo gani? Na mara ya kwanza uniambia jina lako. Uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Omari.
Omari. Omari. Ngoja basi nikakuandalie maji. Maana mwili wako unaonekana ni mchafu.
Wewe. Wewe nani? Wewe nani ambaye unaweza kuvaa viatu vyangu na nguo yangu mimi? Wewe nani nakuuliza? Bila shaka unajua kazi yake hii. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, wewe ni nani? Wewe nakuuliza!